Sasa Wakristo wengi ni wapuzi na wapumbavu na wajinga. Neno la Mungu linasema, nitakupa maandiko. Nimesema ni wapuuzi, wapumbavu na wajinga. Fungua Mithali 1:7. Kumbuka nisijasema wote, nimesema Wakristo wengi. Mithali 1:7, tutaanzia hapo. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu huidharau sheria ya Bwana. Huidharau hekima ya Bwana. Alafu kule kulikuwa na wanafunzi 10. Wote hao walikuwa wanamsubiri mwanamwali ambaye ni nani? Mfano ni Yesu. Sasa ndio wanamsubiria Yesu. Kwa hiyo ni nani? Kwa dunia ya sasa ni nani? Ni Wakristo. Kwa hiyo kuna Wakristo ambao wanaamini wanaenda mbinguni, wanasubiria ujio wa Yesu Kristo, lakini katika kusubiri kwao bado wana nini? Wana upumbavu ndani yao. Kwa hiyo nikisema Wakristo wengi ni wapumbavu, sio kama nimewatukana, nimeongea ukweli kwamba ndani yao wanaona wako sahihi au wako sawa, lakini kiuhalisia hawako sawa. Kwa nini? Wanaipuuza hekima. Hekima ni nini? Fundisho la kimungu kwao wanalikataa, wanasema ili hapana. Tumeelewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo nimesema Wakristo wengi ni wapumbavu na wajinga. Mjinga ni nani? Mtu asiyejua. Ndio maana mjinga. Hata mimi ni mjinga kwenye baadhi ya vitu. Mimi kwa mfano ukinipa gitaa hapo kiniambia piga, ni mjinga kwenye gitaa, sijui. So mjinga ni mtu ambaye kuna kitu hajui, huyo ni mjinga. Na ujinga sio dhambi, na ujinga sio ugonjwa. Sasa ni bora uwe mjinga lakini hekima ikija uipokee, kuliko uwe mjinga ambaye hata hekima ikija hauipokei. Kwa mfano, mimi mpaka miaka kama miwili nyuma nilikuwa najua hivi, mimi binafsi nilikuwa najua hivi, kwenda mbinguni ni lazima nipambane mno, yani nipambane sana kuishi maisha matakatifu, nipambane. Na ngaja nikafundisha hapa, kuacha dhambi unaamua, na nikatoa mifano mingi kweli, of course ilikuwa ni sahihi, lakini anayeweza kufanya hivyo ni yule tu ambaye Kristo yuko ndani yake. So ile nguvu ya kuamua sio ya kwake, inatokana na nani? Na Kristo ndani ya mtu. Lakini kabla ya hapo mimi nilikuwa najua ni unaamua wewe mwenyewe. Yaani una hamu ya kula kitu fulani, labda unatembea shambani, umeona ndizi kwenye shamba la mtu, unatamani zile ndizi na kabisa njaa inakuja, unatamani kwenda kuchukua, ile unasema hivi, Mungu atanionaje? Wewe bado hujaokoka kwa sababu umetamani, na kutamani ni dhambi, si ndio? Ndio baada ya miaka miwili hapo nyuma nikagundua kwamba akiingia ndani yako, yeye anaondoa shauku ya dhambi, anaondoa kiu ya dhambi. Kwa hiyo unajikuta unampenda Mungu bila nguvu. Sasa mimi nataka usiwe mpumbavu. Likija fundisho la kiungu, lisikilize, lipime. Mtumishi anatumia nini? Si Biblia. Na maana napenda kusema usisomee Biblia, soma. Ndio maana napenda kusema someni na nyie. Ili kama nikipindisha mnajua. Kwa mfano ningesema tu nyinyi wapumbavu mfano. Kwa sababu mkisema baba ametutukana. Lakini baada ya kusoma umeambiwa wale wa kwanza, ile ya kwanza ile, inasemaje? Ya kwanza Mithali. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu huidharau hekima ya Bwana. Kwa hiyo umekutana na fundisho la kimungu ukasema hamna, sio kweli, sio kweli. Umedharau. Maana yake ni nani? Lakini usingesoma wewe mwenyewe ungesemaje? Nabii ametutukana. Kubali maarifa, kubali maonyo. Amen. Amen. Mithali 28:26. Those who trust in themselves are fools, but those who walk in the wisdom are kept safe. Ya Mungu anasema hivi, kujiona unajua kila kitu na kupuuza hekima ya Mungu ni ujinga mkubwa. Umeona neno ujinga mahali hapo, si ndio? Kwa hiyo wanaopuuza hekima wanakuwa ni wajinga. Kwenye eneo hili Mkristo hunidai. Kwa hiyo kuwa mjinga ni kuamua, kuwa mpuuzi ni kuamua, kuwa mpumbavu ni kuamua. Hivi vyote vinakwepeka. Kwa nini vinakwepeka? Kwa sababu sio kitu ambacho kinakuja kwa lazima. Ni kitu ambacho unakiamua wewe kukikumbatia. Kwa mjinga unaamua, kwa mpuuzi unaamua, kwa mpumbavu unaamua. Kwa sababu vyote ni mtu ambaye anakataa hekima, anakataa mafundisho, anaambiwa hivi ndivyo, anasema sivyo. Mbele za Mungu ni nani? Ni mpumbavu, ni mjinga na ni mpuuziaji. Mimi nikikufundisha kitu cha kimungu, maana yake nataka nikutoe kwenye ujinga fulani, kwenye upumbavu fulani, kwenye mpuuzo fulani. Lakini siwezi kutoka kwenye mpuuzo kama umeng'ang'ania wewe mwenyewe. Mimi nakwambia tu, zamani ulikuwa unajua ni hivi, sio hivi. Sasa ni hivi. Ukielewa na ukaamini, umetoka kwenye kiwango cha upuuzi na cha ujinga na cha upumbavu. Kuna hekima imeongezeka. Kwa hiyo Wakristo wengi wamekuwa wapumbavu kwa sababu gani? Wanafundishwa vitu, wanasemeshwa na Mungu vitu, wanang'ang'ania vitu vyao vya zamani ambavyo havina faida, na wanaamini hivyo ni Mungu anawasemesha. Kumbe sio Mungu. Kwa sababu hiyo sasa wamekuwa wakipotea mara nyingi. Kubali kuonywa.
Ukiambia hivi sivyo, kubali. Hivi ndio sahihi, kubali. Kwa sababu maonyo kazi yake ni kufanya uwe bora kuliko jana. Si ndio? Hata mimi ukinionya, ukiniambia Dennis, hii njia unaenda nayo sio sahihi, kama napenda maisha yangu ya kesho, lazima nikubali, kwa sababu najua matokeo ya kupuuza maonyo. Toka mimi nilivyoambiwa ibada usizoee, ibada sio sehemu unaenda kwa sababu ni Jumapili. Oga, vaa vizuri, nenda kanisani, usiseme tu naenda tu mara moja. Nikakubali. Siwezi kwenda kanisani nikiwa mrafurafu kwa sababu tu ni Jumapili. No, siwezi. Kwa nini? Kwa sababu nimefundishwa nikafundishika. Kingine nikaambiwa unapoenda kanisani kutoa sadaka usitoe kwa mazoea, eti kwa sababu Jumapili ulipita umetoa 1000 na Jumapili 1000. Kuwa nikaweka kanuni, nikasema tangu leo nilikuwa natoa 1000, 2000, nimezoeshwa kupewa 500 na 1000 nyumbani, na mimi nikawa nimekariri hivyo hivyo. Tangu nimesemeshwa nikakataa kuwa mjinga, nikakataa kupuuza, nikasema kuanzia leo sadaka ya chini kabisa ya kutoa nimeshindwa, sina, ni 5000, lakini kuanzia 10,000 kuendelea ndio napenda iwe hivyo. So lazima nifanye hivyo, lazima nifanye hivyo, ni kanuni yangu ya maisha nimejiwekea. Maana yake nimekataa kuwa mjinga, mpumbavu, sijapuuza. Kwa hiyo nimekataa kuwa mpuuzi pia. Lakini pia nilifundishwa nikaambiwa unapoenda kuongea na watu wa Mungu, hata kama ni watatu au ni wanne, usiongee nao kwa idadi yao. Yaani usiongee nao kwa kuwapimia idadi kwamba hawa si watatu tu, kwa ningeenda nao ningepiga nao story mbili tatu inatosha na waacha wanarudi nyumbani. No, nimefundishwa kwamba ukiongea na watu wa Mungu, elewa kwamba kuna umati wa watu wanakusikiliza hata kama hawako hapo. So wafundishe kwa uzito ule ule kana kwamba wako maelfu hata kama ni watatu. Maandalizi nayo yafanya nikienda kwenye mikutano ya nje au kwenye semina za watu huko nje ni sawa sana haya ninayofanya nikija hapa. Sisemi hivi kule kuna watu wengi, kuna wageni, ngoja nikause nilicho nacho. No, mimi nikija kuhudumia hapa, kama nakaa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa kwenye mafungo, nakaa hivyo hivyo, sipuuzi. Kwa nini? Najua sio wewe pekee yako unanisikiliza hapa. There are thousands of spirits are listening to me. Kuna roho nyingi zinanisikiliza. Kuna wewe ambaye uko hapa, kuna wengine ambao watanisikiliza baadaye. Kwa hiyo nafundisha kwa uzito ule ule kwa sababu najua sio wewe peke yako. Sasa hivi niko hapa naweza nikawa namfundisha labda namuona Sifika peke yake pale. Lakini anasikiliza, kuna watoto wake wako tumboni saa hizi, miaka ijayo, si ndio? Anawazaa, anawapa ile hekima ambayo aliikula. So baada ya muda fulani wanaibuka wanasema mama yangu alinifundisha hivi. Lakini mama yake naye aliwahi kufundishwa na mtu. Imagine ningepuuza. Na Suleiman anasemaje? Nalijifunza. Anasema nilijifunza upole kwa mama yangu. Suleiman anasema nalijifunza upole kwa mama yangu, nalijifunza hekima kwa baba yangu. So imagine jamani, mkubwa, mama yake hayupo, baba yake hayupo, lakini anasema msinione hivi, hizi hekima alizonazo. Ni mzee. Ashu mzee angesema hivi, wewe nikupe hekima za nini? Maana yake Suleiman angekosa hekima fulani.